إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، قد نادانا ربنا رب العزة سبحانه بالصوم فاستجبنا له. Enyi waumini, alituita Mola wetu mtukufu katika wito wa saumu, tukamjibu na tukamwitikia wito huo. Fasumna shahran kamilan, tukawa tumefunga mwezi mzima kamili. Wanadana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi salati tarawih aidan kadhalika istajabna lahu alayhi salatu wassalam fasallaina at-tarawiha shahran kamila. Alituita Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kuswali salatu tarawih, tukajibu wito huo pia tukaswali salatu tarawihi mwezi mzima. Wanadana Rasul alayhi salatu wassalam lizakati alfitri fastajabna lahu aidan, akatulingania tena Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kutoa zakatul fitri, tukajibu wito huo tukatoa zakatul fitri, na muda wake wa mwisho ambapo ametuwekea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pale khatibu anapopanda katika mimbar kwa ajili ya kuswalisha salatul Eid. Hili nalo tumelitekeleza, na kwa wale waliopewa dhima ya kukusanya amana hizi alizozitaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zitoke kwa wenye kujiweza na zipelekwe kwa wale ambao hawana uwezo. Na ameweka hikma Mtume sallallahu alaihi wasallam ili sikukuu ya Idi iwe ni furaha kwa wote. Wale wenye dhamana hizo wazifikishe kwa wahusika kabla ya kuja yauma taghabun, siku ya kujutia kila aliyetenda kwa lile alilolitenda. Wanadana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam lisiyami sittati min Shawwal, na ametuita tena Mtume alayhi salatu wassalam katika kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal, imma mujtami'atan wa imma mutafarriqa fi nafsi shahr, tufunge kwa pamoja sardan au tufunge tofauti tofauti ndani ya mwezi mmoja wa Shawwal. Wa aidan kadhalika insha Allah sanastajibu lahu alayhi salatu wassalam.
Hili nalo kwa matakwa ya Allah azza wa jalla tutamuitikia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu tumekwisha kumuitikia Allah katika saumu ya mwezi mzima. Itakuwa ni jambo la ajabu mtu kushindwa kumuitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga siku sita hizi ambazo zina khiari. Ukitaka kufunga pamoja moja kwa moja unafunga, ukitaka unafunga moja moja ndani ya mwezi mzima siku sita. Yaani unaweza ukaamua hata ndani ya wiki moja unafunga siku mbili. Unaweza ukaambatanisha pia zile saumu za Jumatatu na Alhamisi kwa nia sita Shawwal, ukawa umemaliza kwa mtindo kama huo. Hili pia na matarajio makubwa kwa idhini ya Allah, wengi wetu siku ya Kiyama tutakwenda kupata hesabu hii ya kuwa tumefunga mwaka mzima kwa kufunga Ramadhani na kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal. Ayuha almu'minun, qad nadana Allahu azza wa jalla binidaatin adida وعلمنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم بتعاليمات مستفيضة. Allahu ametuita katika miito mbalimbali na akatufundisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mafundisho tofauti tofauti mengi, ili tukirudi kwake Allahu azza wa jalla siku ya Kiyama twende tukakute mema kwa yale ambayo tumeyatanguliza. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdara, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Anasema Allahu subhana, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, hiyo ni siku ambayo kila nafsi kwa kile ambacho imekitenda katika kheri atakikuta kimehudhurishwa. Wama amilat min su'in, na katika vile ambavyo mtu kavitenda katika mabaya vimehudhurishwa. Yawaddu, mtendaji atatamani katika yale mabaya aliyoyafanya, lau anna bainahu wa baina lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, kwenye yale mabaya aliyoyatenda atatamani lau kama ingewekwa baina yake yeye na mabaya aliyoyatenda pangekuwa na masafa ya mbali, asikaribie kwenye maovu ambayo ametenda siku ya Kiyama, kwa sababu haya ni mashahidi yatakayemshuhudilia yeye mbele ya Allah kwamba anastahiki kwenda motoni. Lau anna bainaha wa bainahu amadan baida. Allahu jalla wa ala yaqul wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah mtukufu anasema anakutahadharisheni Allah kwa hayo mnayoyatenda ya shari, anawatahadharisheni kwa nafsi yake mwenyewe. Ikhwani fil iman, intahat madrasatu Ramadhan, chuo cha kufundisha adabu njema, chuo cha kufundisha unyenyekevu, chuo cha kufundisha kukithirisha ibada kimekwisha kwisha. Wanafunzi wanatakiwa waonyeshe kimatendo walichojifunza ndani ya chuo hiki, ambaye taswira yake yeye kwamba dhima aliyokabidhiwa imeondoka na sasa hana dhima yoyote, yupo huru. Liyatabira qaulihi tabaraka wa taala, mtu huyo anatakiwa azingatie maneno ya Allah mtukufu, yauma yajma'ukum liyaumil jam'i Dhalika yaumu taghabun. Azingatie kauli ya Allah azza wa jalla, yauma yajma'ukum, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakukusanyeni, liyaumil jam'i, katika siku ya mkusanyiko. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ndio siku ambayo kila mwenye kutenda atajutia katika lile alilolitenda. Haya si majuto kwa wasiotenda, ni majuto kwa waliotenda. Kila aliyetenda atajuta kwa kile alichokitenda. Aliyotenda wema atajuta kwa nini hakuzidisha wema wake. Aliyetenda uovu atajuta kwa nini hakutenda mema. Aliyekuwa anashawishi watu kutenda uovu atajuta kwa nini asingewashawishi watende wema. Aliyekuwa anafanya uchoyo katika kufanya mambo mazuri, anaifanyia bukhulu nafsi yake, atajuta lau kama angeiachia ingetenda mpaka ukomo wa mwisho. Dhalika yaumul jam'i yaumu taghabun, hiyo ndio siku ya mkusanyiko, siku ya kujutia. Qala al-Imamu al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi, Al-Imamu al-Qurtubi rehma za Allah ziwe juu yake anasema, wa yaumul jam'i yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, hii siku ya mkusanyiko ni siku ambayo Allah atakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho, wal insi wal jinni, majini pamoja na wanadamu, wa ahlu shaqai wa ahli al-saada, atakusanya watu wema pamoja na watu wabaya, wa ahlu samai wa ahli al-ard, atakusanya wa ardhini pamoja na wa mbinguni. Qila huwa yaumu yajma'u Allahu baina kulli abdin wa amali. Katika tafsiri za wanazuoni wamesema hii ni siku ambayo Allah atakusanya baina ya mja na matendo yake yote aliyoyatenda, atawekewa mbele yake. Wakasema pia waqila liannahu yajma'u fihi baina adh-dhalimi walmadhlum, imesemwa pia hii ni siku ambayo Allah atawakutanisha wale waliodhulumu kutokana na mabavu waliokuwa nayo, nguvu waliokuwa nayo, ushawishi waliokuwa nao, pamoja na wale waliowadhulumu, ili wakalipizane kutokana na dhuluma ambazo wamezifanya. Wakila, na pamesemwa pia kuhusiana na siku hiyo, liannahu yajma'u fihi baina kulli ummatin wa nabiyihi, hii ni siku ambayo kila umma utakusanywa na nabii wake pamoja na kitabu chao ambacho wamepewa, wakahukumiwe katika kitabu hicho. Wakila, na pia pamesemwa liannahu yajma'u fihi baina thawabi ahli taati wa iqabi ahli almaasi, pia patakusanywa thawabu za watu waliofanya taa pamoja na madhambi ya watu waliofanya maasi kwa pamoja. Na siku hiyo ndio ambayo kila mmoja atatamani. Imekuja kwenye riwaya, hakuna mtu yoyote katika watendaji isipokuwa atatamani lau kama katika mema aliyeyatenda, lau angezidi, angekuwa katika manzila ile ya wale waliopo juu yake, na yale maovu aliyoyatenda atatamani lau asingetenda, kwa sababu yupo katika manzila ile ya watu wa motoni. Na Allah atafungua pazia, wataonana na kila mmoja atakuwa na taghabunu na mwenzake. Kwa maelezo haya, hal yusawiruka nafsuk, tusawiruka nafsuk, nafsi yako inakutengenezea taswira kwamba uende ukarejee katika yale maovu ambayo umeacha, uende ukayarudie yale mambo ambayo ulisema wakati wa Ramadhani na paki pembeni, baada ya Ramadhani nitarudia tena kuyafanya yale ambayo nimeacha. Yaqulu al-Imam al-Hasan al-Basri wal-Imam Qatada ibn Da'ama, balaghana anna at-taghabuna fi thalathat asnaf.
Al-Imam Al-Hasan Al-Basri na Al-Imam Qatada bin Daama wanasema kujutia kutakuwa katika mambo matatu. Rajulun, mtu mmoja, allama ilman alima ilman, amejua elimu, faallamahu, akafundisha elimu hiyo, wadhayahu huwa, lakini yeye hakutendea kazi elimu hiyo. Atajuta kwa nini hakutendea kazi. Walam ya'mal bihi fa shuqiya bihi, hakufanyia kazi elimu hiyo, akawa ni msusuavu, atajuta siku hiyo kwa nini alisoma. Waamila bihi man taallamahu, lakini wakafanyia kazi taaluma hiyo yake wale ambao wamejifunza, minhu, kwake yeye, fanaja bihi, wakaokoka mbele ya Allah kwa sababu ya kufundishwa mema na mtu muovu. Na wao watakuwa na manzil ali ya mbele ya Allah, lakini huyu muovu mwenyewe atabakia katika uovu wake, atajuta kwa nini nilifundisha mema alafu sikuwa mimi katika hao ambao wanafanya wema. Wa rajulun iktasaba malan min wujuhin, na kuna mtu ambaye amechuma mali katika njia mbalimbali, yusalu anha, ataulizwa kutokana na mali hiyo. Washuha nafsihi, ataulizwa kuhusiana na ubakhili wa nafsi yake katika mali ile. Na mtu wa tatu, farata fi taati rabbihi bisababi, amekwenda ovyo katika kumtii Mola wake kwa sababu ya mali aliyonayo, kwa sababu ya ilmu aliyonayo. Hawa ndiyo ambao watajuta siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Ikhwani fil iman, hasratu al-atba' almuqallidina likulli na'iq. Tumelinganiana sana mwezi wa Ramadhani kuhusiana na balaa lililopo katika jamii kwa ujumla na jamii yetu wa Tanzania hasa, kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Tulisema sana, lakini niliwahi kusema katika moja ya hutuba za Ijumaa nikasema hivi, changamoto kubwa tulionayo ni nguvu ya uovu, alafu udhaifu wa wale wanaolinganiwa kwenye uovu. Ikhwani fil iman, wallahi tuwe na huruma juu ya siku ya Kiyama. Hii siku ya Kiyama itakuwa ni nzito sana. Ionee huruma nafsi yako, kwa kuwa wewe ni mwitikiaji wa wito wa uovu. Pasina kujali hawa watu wanaokulingania uovu watakukimbia siku ya Kiyama. Tuliambiana kuna watu wana budget maalum imewekwa kwa ajili ya kutengeneza mmomonyoko huu wa maadili, na tukasema kwamba hali za watu wetu kutokana na nguvu kubwa inayotumika na maadui zetu, kuna uwezekano si tukasema sana, na haya yanadhihiri. Tunasema kwa mifano mbalimbali, lakini je, tunasikika? Angalia hao wanaosema kuhusiana na uovu, namna gani wanafuatwa katika kila ambacho wanachokisema. Tabarraa alladhina tubi'u min alladhina tabau wara'au al'adhaba wataqatta'at bihim alasbab. Kumbuka siku ambayo wale ambao walifuata watawakataa waliowafuata, yatakatika baina yao mahusiano. Waqala alladhina ittaba'u law anna lana karra fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna, watasema wale waliofuata miito hii ya upotevu na mmomonyoko wa maadili, lau kama tungekuwa na nafasi ya kurudi duniani na sisi tungewakataa kama wanavyotukataa hapa katika siku ya Kiyama. Allah anasema kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaonyesha matendo yao hasara tupu juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, hawa hawatatoka motoni. Ayuha almu'minun, tahadharini sana na khutba atakayotoa sheitani ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama.
Kwa wale watu walioacha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaacha kufata wito wa wanawazuoni wa Kiislamu wanaolingania kwenye kheri na katika mema na katika tabia nzuri, wakafata miito wa mashaitani wa Marekani na watu wa mfano wao. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, atasema sheitani motoni akikusanyika na watu wa motoni baada ya kuhukumiwa jambo hili, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi, hakika ya Allah mtukufu alikuahidini ahadi ya haki, wa wa'adtukum, na mimi sheitani nilikuahidini, fa akhlaftukum, lakini nikakhalifu ahadi yangu. Ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi sikuwa na kamba za kuwafungeni kuwavuteni kwenye uovu wangu, isipokuwa nilitumia ushawishi na nyinyi mkakubali kunijibu mimi. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwaokoeni nyinyi, wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamuwezi kuniokoa mimi. Sote tupo motoni, kwa hiyo tupo humu, tutabakia humu. Ikhwani, unapenda mandhari hii kukuta wewe pamoja na shetani uko motoni? Kwa nini unafikiria kurudi kwenye uovu baada ya kumaliza Ramadhani? Ina maana kwamba inakushinda kisimamo ulichokifanya mwezi mzima, inakushinda hata kuswali rakaa tatu, basi hata rakaa moja baada salatu al-isha na sunna al-ba'diyya, kuswali witri ambayo umeiswali witri mwezi mzima. Ikhwani fil iman, hali za kijamii kwenye upande wa uovu na ubatili ni mbaya sana, na katika jumla ya masikitiko nilionayo kama mlinganizi, kuna watoto ambao tunawalea madrasa wanakuwa na hijabu ya kisheria, wanakuwa na kanzu za kisheria, lakini watoto wao wakienda sekondari, wakienda vyuoni, wanakwenda kufanya inhilali. Yaani mnatuonyesha kwamba kazi yote mliyofanya walinganizi ni bure. Si tuliwaweka watoto wenu kwenu katika muda ule ambao nyinyi mnawasimamia, baada ya hapo msitughasi kwa lolote. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo kila nafsi itakuta katika kile ambacho imekitenda kimehudhurishwa. Wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, hii ni siku ambayo dhalimu atang'ata katika chanda cha kidole chake. Yakulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Allahu jalla wa ala anasema siku ambayo aliyefanya dhulma nafsi yake akang'ata kwenye chanda cha kidole chake aseme, lau kama ningefanya njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia yangu ya kufuata, najuta mimi lau kama nisingemfanya fulani kuwa ndio kiigizo changu, kwa hakika amenipoteza kwenye njia ya haki. Na sheitani amewaghilibu watu wengi sana. Allah anasema wakana shaitanu lilinsani khadhula, sheitani anawahadhilisha watu wengi sana ambao wao wanataka kumfuata huyu sheitani. Waqadimna ila ma amilu min amalin, tutayaendea yale ambayo wameyatenda katika matendo mema. Faja'alnahu haba'an manthura, tutayajalia kama vumbi lililotawanyika lisilokuwa na thawabu ndani yake, kwa sababu walitenda wema alafu wakaupuuza wema ule, wakachukua uovu wakafanya ndio dira yao, yale mema yote waliotanguliza. Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tutayaendea yale mema waliyotenda, tutajalia kama ni vumbi lililotawanywa, maana yake hakuna thawabu ndani yake. Ikhwani fil iman, tumepewa dhamana ya watoto, tumepewa dhamana ya wake. Hebu iswawili siku yako ya Kiyama baina yako na mume wako itakuwaje?
Pige picha siku ya Kiyama baina yako na mtoto wako itakuwaje? Yaqulu Allahu jalla wa ala, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ikumbukeni siku ambayo mtu atamkimbia baba au mama, atamkimbia mtoto wake. Yauma yafiru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake wa damu, kipenzi chake. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia baba yake na mama yake. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mke wake pamoja na mtoto wake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kwa sababu siku hiyo kila mmoja atakuwa na lake ambalo linamtosheleza. Ikhwani fil iman, ishi katika mipaka ya kisheria, jilazimishe kwenye yale uliyoyajua uyaishi. Yauma tu'raduna la takhfa minkum khafia, siku ambayo mtadhihirisha mbele ya Allah halitafichikana lolote mbele ya Allah. Kwa wale ambao wamepewa mamlaka mbalimbali za kusimamia jamii, hawa nao watakuwa na taghabuni yao, majuto yao kwa yale ambayo yalikuwa kwenye mamlaka zao, wameshindwa kuyasimamia mpaka mambo yakaharibika katika hadi hii ambayo inaonekana mbele za watu. Viongozi wa dini kujalia wadhifa wa taaluma ya dini kuwa ni ajira ya kusubiria mwisho wa mwezi mshahara, hii ni dhayaa al-amana, huku ni kupoteza amana. Inafikia wakati msomi wa dini analo la kukataza ambalo analiona haliendi sawa, anasema mimi siwezi nikashughulishwa na hili kwa sababu sio ajira yangu hiyo. Eti imamu mswalishaji anasusa kuswalisha kwa sababu amegombana na kiongozi wa msikiti. Hivi ndivyo ambavyo ametutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, kila mmoja ahisi masulia kwa pale alipo. Baba ahisi masulia kwa watoto wake, mama ahisi masulia kwa mume wake. Kila mmoja ajihisi ana masulia ili akikutana na yaumu taghabun, majuto yake yasiwe makubwa sana. Ikhwani fil iman, mnaona hili jengo, hili jengo ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Tumesema mengi katika kulingania kujenga nyumba hii. Wallahi ana uqsim billah, nilitoa picha ya msikiti huu nikatuma katika status yangu, nikaambia msiniulize kuhusiana na kujenga nyumba yangu, nimepewa dhima kusimamia nyumba hii mpaka ikamilike, afu ndo mniulize kuhusiana na nyumba yangu. Ujumbe huo nilikuwa namaanisha kwamba watu wote ambao tayari wana majumba yao wanaongeza tena nyumba nyingine, wanaongeza tena nyumba nyingine. Hii nyumba ya Allah inatakiwa kujengwa. Wallahi nyie mfikiri kwamba hamtakuwa, mnafikiria hamtakuwa na masuala yoyote kuhusiana na nyumba hii ya Allah kuchelewa kujengwa. Wale watu ambao wanamiliki mali wanahisi kwamba hawataulizwa mbele ya Allah, hii nyumba inakaa miaka yote haijengwi. Tunasema, tunanasihi, tunakumbusha, tunalingania. Allah walipe kila la kheri wale ambao kwa kiwango kidogo cha maisha walichokuwa nacho wamekuwa ni wepesi, wamekuwa ni wepesi. Mimi nimefanya harambee ya siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ninawahakikishieni ndani ya siku 10 za mwisho kama haijafika milioni 2 na karibia milioni 2. Harambee ya siku 10 za mwisho watu wamejitolea kweli. Tukaweka azma tukasema siku 10 hizi za mwisho tupambane, tuwe katika mema ambayo tumeyafanya kwenye 10 bora hili la mwisho, ni pamoja na kujenga nyumba ya Allah. Watu wakafanya istijaba, wakamiminika. Lakini hivi ni kweli matajiri wote, tuchukulie wanaozunguka eneo hili la Ununio, wenye majumba haya mazito ya kifahari, Hawaoni kwamba nyumba ya Allah inataka kujengwa hii? Na tumeshasema sisi hatutaki hela ya mtu, tunataka jengo. Kwa namna yoyote unaweza wewe kuja kujenga. Kama hofu yako kuibiwa hela yako, wewe njoo kutana na mainjinia wakupe gharama zao, jenga kwa ramani iliyopo. Sisi hatuna tatizo na hilo. Ikhwani fil iman, yaumu taghabun, siku ya kujutia. Tutajutia pia pamoja na hali ya dini. Asione kwamba mtu masuhulia ya dini ni ya wasomi wa dini peke yake. Asione kwamba masuhulia ya dini ni ya watu fulani maalumu, mufti au shehe wa mkoa au imamu wa msikiti. Masuhulia ya dini ya Allah ni ya kila mtu. Tutakwenda kujutia siku ya Kiyama kuhusiana na dini ya Allah, namna gani tumeshiriki kuinyanyua dini hii. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaktuma lana bisalihati al-a'mal. Nilitoa wito tutamalizia michango hii katika musalla al-Eid, na wakati huu ndio wakati ambao kumalizia michango hii. Sisi tumekwisha kufikisha kile ambacho tumesema kwenye mambo ya khairat, mambo ya maamurat, mambo ya mustahsanat. Kilichobakia kila mmoja ajipinde kwa nafasi yake kwa yale ambayo tumeyasema. Nimalizie kwa kutahadharisha ikhwani, wanaotuharibia dini yetu wanatutumia sisi wenyewe, na nyinyi mnajua madhara ya usaliti. Wasalitini Waislamu wenzenu, salitini jamii yenu, salitini dini yenu ya Uislamu, alafu yaumu taghabun, mwende mkakute majuto yenu siku ya Kiyama. Wanaotaka uovu kwetu wanapitia kwetu, wanapitia kwa watu miongoni mwetu. Sasa wewe ukiwa msaliti kwenye mambo ya msingi ya kinchi yako, mambo ya msingi ya dini yako, mambo ya msingi ya jamii yako, tutakutana yaumu taghabun, siku ya kujutia kila mmoja lile ambalo amelitenda. Nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bililmi nafi' wal amali salih. Nataka michango kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, na kwa sababu nilikusha kutoa wito kwa namna mbalimbali kwamba mtakapokuja kwenye salatul Eid mje na michango mingi tujenge msikiti. Mara nyingi mmekuwa hamniangushi, hamnirudishi nyuma kila nikitoa wito. Naomba wito huu ufanye kazi kwa muda huu, inshallah, kama Allah tajalia tupate milioni 2 hapa. Na kwa wale wanaosikia sauti hii sawa sawa sasa hivi au watasikia kwa muda mwingine, majumba yenu mlioyajenga insha Allah yanatosha. Jengeni kwanza nyumba hii ya Allah. Mbona mnakuwa hamuelewi? Mbona mnakuwa wagumu? Tunapokea simenti, tunapokea mchanga, tunapokea nondo, tunapokea kila kitakachowezesha hili jengo. Hivi sasa kazi iliyopo hapa ni kazi ya kujaza vifusi pamoja na kujenga zege la kushindilia pamoja na kupiga ule mkanda wa kuzungushia. Hatua hii tulionayo inahitaji si pungufu ya milioni 30. Anaweza kuja kutengeneza mara moja aje, hazuiliwi. Tunaomba michango yenu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Msitoke, kila mmoja hapo kwa alipo, kila safu apite mtu. Sehemu ambazo zina mashehe maimamu piteni nyinyi wenyewe. Hizo sehemu nyingine vijana wetu. Abu Rashid yuko wapi? Abu Rashid achukua safu ya tatu kule, Abdallah safu ya pili, Imamu Uthmani safu ya kwanza. Kule safu ya nne Abubakari simama kusanya pesa. Na huko akina mama, mwaka jana tulipewa pete.